Anaweza, anaweza, anaweza yote. Yesu Kristo, nguvu ya milele. Anaweza, anaweza, anaweza.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa uponyaji wa ndugu zangu wagonjwa, tunaamini.
Neno ya unabii. Imba pamoja nami ndugu zangu, tamko za kinabii
Au nabii, nasikia Bwana akisema, nimemwona ndugu zangu katika Kristo, nami sijapuuza machozi yake wala maumivu yake. Nimeshuka kumsaidia kama vile niliposhusha mkono wangu wa nguvu juu ya Israeli. Vivyo hivyo ninashuka juu ya hali yake, nitamrudishia afya na kumponya majeraha yake.
Jibu inakuja Lancaster, Pennsylvania.
Nitamrudishia afya.
Jibu kutoka mbinguni imekuja Lancaster, Pennsylvania.
Yeremia 30.
Tarehe 7 ya mwezi wa 6 na saa 2 na saa 12 za jioni hadi saa 2 za usiku, kanisa la Mitume Uwezo wa Mungu linawaalika wote wote wanaopatikana pande zote za ulimwengu, Marekani na Lancaster yote, Pennsylvania, Marekani yote, Australia, Canada, Oceania wote na Europa, munaalikwa kuhudhuria mkutano mkuu ambao unaleta jibu kwa ajili ya wanyonge wote wanaonyanyaswa na shetani ibilisi. Jibu limetoka mbinguni.
Bwana anasema,
Kanisa la Mitume Uwezo wa Mungu limefungua mlango rasmi,
ninaweka nguvu mpya
na hii itafanyika tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2026 na saa 12 kamili hadi saa 2 za usiku.
na uponyaji kawajibishwa
Kanisa la Apostolic Power of God Church International Ministry limeandaa mkutano ya ufungulivu na mzinduo wa kanisa rasmi hapa Marekani, pamoja na Mtume Yohana Mbatizaji pamoja na mke wake Janete Masika.
kwa yenu.
Wanawaalika wote wanaopatikana katika mji wa Lancaster, wale wanapatikana katika Pennsylvania, wanaopatikana Arizona, Atlanta, Tennessee, Washington, New York, kule Ohio, kote mnaalikwa. Wale wanapatikana pande pande zote za ulimwengu munaalikwa kutoka Australia, Canada pamoja na Sweden na New York, nyinyi nyote mnaalikwa. Kanisa la Mitume Uwezo wa Mungu ulimwenguni hakika limefungua milango rasmi na ni jibu kutoka mbinguni kujibu maombi yako. Hautanyanyaswa tena na Ibilisi. Bwana anaandaa watumishi wake kwa ajili ya kukuombea. Karibu nyote.
Kama vile Lazaro aliinuliwa kutoka kaburi, vivyo hivyo nitainua hawa kutoka katika hali hii, na watu wengi watajua kwamba mimi ndimi Mungu Yehova Rafa.
Watu wengi watajua kwamba mimi ni Mungu Jehova Rafa. Kupitia mji wa Lancaster kuna moto wa Injili ambao unaenda kufanyika mahali hapa.
Bishop Keith Nesi wa kanisa la Stapleton Mennonite Church amejiandaa kwa nguvu nyingi kuweza kukuombea.
Mama
Bishop wa Rehoboth hapa Lancaster amejiandaa kwa kukuombea. Watumishi wa makanisa zote wanaalikwa wote, baba, mama, kaka, dada, ndugu na marafiki, munakaribishwa.
yatamuponya mgonjwa.
Usikose katika nafasi hii. Tayari utakuwa umetoka kazini na kutoka kanisani, maana itafanyika saa za jioni, saa 12 kamili hadi saa 2 za usiku, na hapa kutakuwa chakula cha jioni. Kwa hiyo usijisumbue kupika chakula nyumbani, maana utapata chakula na kinywaji. Hiyo siku itakuwa ni maombi ya kufungua kanisa mpya la Umitume Uwezo wa Mungu hapa Marekani. Munakaribishwa nyote, karibu.
Mwili wake sasa hivi tunazungumza maisha.
Makwaya za makanisa zote zinaalikwa, waimbaji mnaalikwa, wandugu